Ndugu zangu, rafiki zangu, Watanzania wenzangu, binadamu wenzangu, tusisamini pesa, tusisamini sana pesa kuliko utu. Wewe leo una hela yako, una gari lako zuri, una majumba yako mazuri ya kifahari, lakini unajua kabisa mimi hapa nilipo sijui kama Mungu yupo. Hilo swala alipo. Mungu yupo na Mungu anazidi kuchukua kile ambacho alichokiumba. Umeona tulipofika hapa ni makaburi. Haya ni makaburi, wenzetu wamekufa hapa. Hata mimi nikifa nitazikwa hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo una gari zuri la kutembelea, uwe sijui una nyumba nzuri, uwe na magorofa, uwe na maofisi kila sehemu, usisahau kufa. Kufa ni kwa mwanadamu. Kufa Mungu ameumba. Kufa ni sisi sote tunakufa. Hakuna mwanadamu asiyekufa. Usijali sana pesa zako, ukajali sana pesa kuliko kifo. Hata kama unakula pesa nyingi, unakula, unakunywa mipombe, si unazini, unafanya nini, unafanya starehe zote, lakini kumbuka kuna kufa. Kufa ni kitu cha kukumbuka sana katika maisha yako. Usije pesa shetani bwana ni mbaya sana. Ukishakuwa na pesa unasahau mambo haya hapa. Unaona? Ah, mimi sifi bwana. Lakini pesa zako hazitakuzika, watakuzika watu, watakununulia sanda. Pamoja una pesa zako zitatumika, lakini pesa peke yake haziwezi kutumika bila watu. Lazima tuheshimiane. Lazima tuishi kwa amani na upendo duniani. Kila mmoja atakufa na kila mmoja atazikwa kama walivyozikwa wenzetu. Sisi ni binadamu. Usisamini sana pesa kuliko binadamu mwenzako. Unaona? Hizo mali zako, majumba, magari zote utaacha. Wengi wamekufa wameziacha. Angalia makaburi ya. Nimekuja hapa kwa sababu kuja kuonyesha, kuja kutoa mifano kwamba hawa wametangulia, lakini sisi je, tufikirie na ya kwetu, na hawa pia tusiwasahau, na hawa nao huku Kola alipolala ni wenzetu. Unaona kule kote ni makaburi, hao wote ni wenzetu. Hatuwezi kuwatenga, lazima tuwatembelee huku tuwaangalie. Binadamu wenzetu ni wengi kweli kweli, lazima tuwapende, lazima tutembee tuwaangalie, kwa sababu hawa nao ni binadamu. Hawa nao ni binadamu. Usione tu matuta yamelala hivi basi ukasema aliyekufa kafa. Lakini na wewe pia ukifa na sisi tunasema aliyekufa kafa. Aliyekufa kafa, potelea mbali. Lazima tuwakumbuke. Leo ni tarehe 10 ya mwezi. Mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa 11. Tunamaliza mwaka. Siwezi kumaliza mwaka bila kuja kuwatembelea Kola, bila kuja kuangalia rafiki zetu. Wengine wamezikwa huku, wengine hata hawajulikani. Ndugu wako wapi, wengine hawajulikani. Ndugu zao wanawatafuta miaka mingi, majumbani kwao wamepotea, wanazikwa huku Kola. Unaona bwana? Ehe, kwa hiyo unaweza kumtafuta ndugu yako miaka mingi, mbona nyumbani hatokei miaka mingi, lakini pengine kazikwa Kola, huwezi kujua kwa sababu ndugu hana. Kwa hiyo wanazika, wanasambaratika. Waliokuwepo ndio wana ndugu hao hao. Kwa hiyo mtu anazikwa ndugu yako wewe hujui. Kaa miaka mingi unakuja kumtafuta mjini, unaambiwa bwana ndugu yako sisi hatumjui na sisi hatujai kumuona. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wanakuwa wale wale ndio wana ndugu, wanakuja wanazika. Wewe ukija hujui, utajuaje? Na huwezi kumtafuta tena, huwezi kujua. Huwezi kujua kwa sababu akishazikwa huku Kola basi tena ndo kapotea. Na makaburi mengine kwa sababu hana ndugu hawezi kujengewa kama hivi, linaachwa tu tuta. Unaona, linaachwa tuta, ili mtu anachimbiwa anaachwa. Kwa hiyo ni ba moja kwa moja hiyo. Linapigwa na mvua na nini kila kitu, si hata ndugu na hawajulikani. Kwa hiyo tuheshimiane. Pesa zako haziwezi kukupeleka kaburini. Una pesa, una nyumba, una magari. Maskini ndio atakaye kuchimbia kaburi. Hakuna tajiri atakaye kuja kushika sururu kuja kukuchimbia kaburi hata siku moja. Hilo mimi nakataa. Kwa hiyo heshimu watu unaoishi nao. Sio maskini, sio tajiri, wote tuheshimiane. Lazima ufe, hata uwe na pesa na gari. Hapo nimemaliza.